Because he will have a big, big team. Now have a big team. Only stay little time for this player for his reading. Okay, that's one. You understand me why kitchen, why chef, why anything? Huh?
Aha, so ina maana kwenye kazungumzia
Mama, is understand now. It's kitchen specialist.
kazungumzia kasemaje kwa kuhusu, ina maana kwa mfano kama hapa hotelini, sawa, kuna chief cooker, sawa, si ni hoteli ya 5 star, so kuna chief cooker. Yule chief cooker ndo anajua viungo ambavyo yeye anaweza akatumia. Kwa mfano kama kutakuwa kuna chakula labda cha watu 100, anajua viungo gani anaweza akatumia ili chakula kile cha watu 100 kiwe na ladha fulani, vitu kama na hivyo. Kama kuna chakula cha mtu mmoja, anajua viungo gani anaweza akatumia kwenye chakula cha mtu mmoja. Ndio kama yeye anajua aina ya wachezaji wake ambao anao watakuwaje huko mbeleni, labda baada ya miezi miwili mitatu. Sababu kasema timu itakapopata muunganiko, sawa, timu itakapopata muunganiko, wallahi na wallahi tena, sawa, Yanga itakuwa tishio kwa Tanzania na kwa Afrika pale watakapopata muunganiko, kutokana na aina ya wachezaji ambao anao na wachezaji ambao wamesajiliwa.
Me or not me?
Hawajasajiliwa tu kwa bahati mbaya, wamesajiliwa kwa umakini zaidi, sababu walichunguzwa kwenye kamati ya usajili, boss GSM na kamati nzima ya Yanga, Profesa Msolla, Engineer Saidi
Ingénieur Senzo Msolla, nous avons, sorry, nous avons travaillé très très dur pendant que tout le monde s'est arrêté pour avoir un recrutement intelligent. Le Mr. GSM, beaucoup de sacrifices financiers. Ingénieur Herzi, Senzo, Dr. Msolla, all together for building a big team, inshallah, in Africa here.
Waliungana nani, boss GSM katoa hela nyingi sana kwa kusajili wale wachezaji ambao wamewasajili. Kamati ya usajili na yeye mmoja wapo akiwemo Dr. Msolla, kina Senzo, kina Engineer Hersi Saidi. So wamefanya usajili ambao ni mkubwa, na ule usajili mkubwa utakuja kwa pamoja, utakuja kuonekana pale ambapo timu ikija kupata tu muunganiko wa pamoja, basi mashabiki wa Yanga mtafurahi sana.
Together. Vous savez, c'est vraiment, je suis enthousiaste pour l'avenir de Yanga. Yanga, c'est un club spécial en Afrique. C'est un club, c'est une source de bonheur pour tout le peuple tanzanien. Vous allez me dire, non, comment une source de bonheur pour tout le peuple tanzanien, puisque il y a 30 000 millions et quelques qui sont fans de Yanga et le reste sont fans de Simba. Mais je dirais que quand Yanga elle gagne, elle rend heureux 30 millions ou plus de supporters. Mais quand Yanga lose, elle rend aussi la deuxième moitié du peuple aussi heureux. C'est ce qui fait aussi la spécialité de Yanga. C'est très spécial.
Kasema Yanga ni timu kubwa Tanzania na Afrika na ni timu special. Kwa nini anasema ni timu special? Sababu mashabiki milioni 30, milioni 30 wa Yanga na kuendelea, labda Yanga ikishinda milioni 30 na kuendelea wanafurahi, ndio special wake. Yanga ikipoteza, wale wengine hawako kwenye hiyo milioni 30 wanafurahi. So Yanga anapopata matokeo mazuri, so Tanzania nzima inakuwa imefurahi.
Alors, tout le peuple heureux, quoi.
So Yanga ni chanzo ya furaha ya football ya Tanzania, sababu kifurahi wanafurahi kwa wengi, wakiumia wanaumia wachache.
Asante, tunatakia kila la heri kwa mchezo wa kesho.
Okay, asante sana.
Asante, asante TFF. Asante sana.